Sisi CHAUMMA tumeamua na tumekubaliana kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa madiwani, wa bunge na rais, pamoja na mazingira yake yote, lakini tunashiriki uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi. Sio kwa sababu hatujui madhira yaliyoko kwenye uchaguzi. Tunajua kwamba kura huwa zinaibiwa, kweli si kweli? Tunajua kwamba hatuna tume huru, kweli si kweli? Tunajua kwamba hatuna katiba mpya, kweli si kweli? Lakini tumekubaliana kama chama kwamba ni wajibu wetu, tutaenda kwenye uchaguzi na tutakwenda nao CCM kiulalo ulalo mpaka kitaeleweka, na kitaeleweka tu. Tumekubaliana kwamba twende na tunaenda na kitaeleweka, sio? Na mimi wapiganaji mnayegombea Dar es Salaam msiwe na mashaka, sio? Mara hii tuko pamoja, sio? Mimi niko Kivule na nimetoka Kivule sasa hivi, nikimaliza hapa naenda kata ya Msongola, iko jimbo la Kivule. Nitaongoza mapambano Dar es Salaam. CCM hakuna rangi wataacha kuiona. Hakuna rangi watafanya nini? Wataacha kuiona. Sahani moja mpaka kitaeleweka. Kwa hiyo tuko sawa sawa. Kwa tumesema tunashiriki uchaguzi, sio? Na tunashiriki kwa lengo la kushinda, sio? Tunashiriki ili tuwapumzie CCM wakae benchi waone namna gani Tanzania inaongozwa na CHAUMMA na maendeleo yanapatikanaje. Sababu ambazo zinafanya tushiriki uchaguzi ni hizi hapa. Cha kwanza ni shida za Watanzania, wamesema waliyetangulia, sio? Watanzania wana shida ambazo haziwezi kusubiri tena, sio? CCM imesababisha shida kwa Watanzania ambazo hatuwezi kuachia tena Chama cha Mapinduzi miaka mitano mingine, sio? Najua machinga wana shida, sio? Najua wafanyabiashara wana shida, sio? Najua kina mama mnakopa kausha damu, kweli si kweli? Na mnakopa kausha damu kwa sababu moja. Mnakopa kausha damu kwa sababu moja. Chama cha Mapinduzi zile 10% ambazo amesema vizuri Shadia hapa zinatolewa kiukoo, sio? Zinatolewa kindugu, sio? Na mara hii tumesema arudi Zungu, arudi Hindi, arudi nani, sio? Tutamwambia akitaka kula za akina mama awatafute aliyewapa mikopo ya 10% ndio ampe kura, sio? Awatafute hao, sio? Nyie ambao hamkupewa asije na ahadi, sio? Nyie ambao hamkupewa mchagueni Shadia ili akawapiganie, sio? Chagueni CHAUMMA ili kawapiganie. Chagueni CHAUMMA ikafanya nini? Mnahitaji sauti kwenye baraza la madiwani, mnahitaji sauti kwenye bunge ambayo ikisimama itasema kwa niaba yenu, sio? Vijana wengi mmesoma hapa, sio? Hamna ajira, sio? Mmesoma kwa gharama za wazazi wenu, mmesoma mpaka vyuo vikuu, mmemaliza mwaka wa kwanza hamna ajira, mwaka wa pili hamna ajira, mwaka wa tatu hamna ajira. Vijana wa kiume wameamua wanaendesha bodaboda, kweli si kweli? Vijana wa kiume wameamua wanaendesha bodaboda, kweli si kweli? Lakini ni mzazi gani hapa anasomesha mtoto wake ili mwisho wa siku akawa dereva wa bodaboda? Nani anafanya hivyo? Ni bahati mbaya tu, sio? Na bahati mbaya hiyo imeletwa na Chama cha Mapinduzi, sio? Tunataka twende kwenye uchaguzi tuwapeleke CCM benchi ili wajifunze namna nchi zinavyoendeshwa, na CHAUMMA tutawafundisha. Kwa hiyo tumesema tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa wala msiwe na mashaka, sio? Tunaomba mjipange, na mkitoka hapa fanyeni hivi, niwafundishe namna ya kufanya. Shangwe yenu hapa haitoshi. Kitakachotosha kabla ya kutoka hapa, mjipange kata kwa kata, sio? Mpeane jukumu kata kwa kata, sio? Mkahamasishane kwenye kata ili baadaye mfanye kikao kikubwa cha jimbo zima ambao watu wanatoka kata zote, sio? Mkifanya ndo siku hiyo Watajua kwamba kumbe Ilala kimeumana, sio? Wajue Ilala kimeumana na kitaumana kweli kweli. Wajue Ilala kimeumana na kitaumana kweli kweli, sio? Kwa hiyo kinachotakiwa ni mkakati wa chini, sio? Kinachotakiwa ni mkakati wa chini. Hapa tumekutana kwa mara ya kwanza, undeni kamati za kata kwa kata, za mtaa kwa mtaa, tukitoka huko kije kiumane na kitaumana kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa hiyo ndio sababu tunasema tuna sababu nyingi sana. Tuna sababu nyingi sana za kuhakikisha tunashiriki uchaguzi ili tuwapumzie Chama cha Mapinduzi. Hebu mimi niwaulize nyewe watu wa Ilala, sio? Hebu kwa mfano kaka, wewe ukiwa kocha wa timu ya mpira, tufanye ni Yanga au Simba, sio? Au Man U au Barcelona, wewe ni kocha, sio? Kuna mchezaji tangu aingie uwanjani ana dakika ya 64, sio? Hajazuia, hajapokea pasi anazopelekewa, sio? Hajazuia goli, hajapeleka pasi, hajalenga goli. Huyo mchezaji unamfanyaje? Anaenda wapi? Unapiga benchi, sio? Au unampiga bonge ya sabu, sio? Anapumzika benchi ili ajifunze mchezo unafanywaje, sio? CCM wana miaka 64 wanaongoza nchi, sio? Ilala haijawahi kutawaliwa na mbunge wa upinzani, sio? Ilala na Tanzania haijawahi kuongozwa na rais wa upinzani, sio? CCM iko madarakani. Kama leo mna shida ya barabara, chanzo ni Chama cha Mapinduzi, sio? Kama mna shida ya kupata dawa hospitali, maana chanzo ni nani? Chama cha Mapinduzi. Kama wanawake mnakosa mikopo, vijana mnakosa mikopo, chanzo ni nani? Ni Chama cha Mapinduzi. Hawa watu mwezi wa 10 tarehe 29 lazima tuwaweke benchi, Chaumma ingie wapi? Uwanjani tucheze, waone mchezo unavyochezwa. Kwa hiyo tuna sababu zote za kwa nini twende kwenye uchaguzi. Nasikiliza, asije mtu akawadanganya kwamba msuse kwenda kwenye uchaguzi, sio? Kususa sio jibu, sio? Kususa sio nini? Mimi niwaulize nyie, najua hapa mjini ya Mlimi, sio? Lakini mimi najua tunakotoka Morogoro, tunakotoka ni Tanga, tunakotoka ni Lindi, tunakotoka ni Kagera, tunakotoka ni Dodoma, tunakotoka ni Iringa au Mbeya au mahali popote, sio? Tunalima kweli, si kweli? Tufanye kwa mfano, wewe unalima shamba, sio? Shamba lako kuna nyani wengi sana wanakula mahindi, sio? Unaacha kulima? Unaacha kulima? Ukiacha kulima utakufa na njaa, sio? Mwenye akili unabuni mbinu, unaweka mikakati, unapanga mipango ya namna ya kulinda nyani wasile mahindi, sio? Kwa sisi Chaumma tumekataa kususa kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu fisi hasusiwi bucha, sio? Na nyani hasusiwi shamba, sio? Sisi kama nyani amebadilisha mahali pa kuingilia kwenye shamba, na sisi tunabadilisha mbinu ya kulinda, sio? Hatususi, tutakwenda nao mpaka kitaeleweka, sio? Kwa mimi nitaka niwaeleze hivyo kwamba kususa sio jibu. Kuna watu wanapita hapa wanajaribu kuambia eti msiende kwenye uchaguzi, sio? Msipoenda kwenye uchaguzi mtakuwa na bunge la chama kimoja, mtakuwa na halmashauri ya chama kimoja ambayo mnayo mpaka leo, sio? Kuna chochote kimefanyika? Chaumma tumekataa, na nyie naomba mkatae, tusisuse, twende tukapambane nao na kitaeleweka. Kitaeleweka. Kwa hiyo nitaka niseme vizuri muelewe, kwa sababu kuna watu wanawadanganya kwamba kwenda kwenye uchaguzi eti ni usaliti na kutoenda ndo uzalendo. Hebu sikiliza, ni uzalendo gani wa kufanya CCM wapite bila kupingwa? Ni uzalendo huo? Wanayekataa kwenda ndo tunaweza kuwauliza wana mazungumzo gani na CCM, sio? Kwa sababu CCM wanataka tusiende uchaguzi ili wapite bila kupingwa. Chaumma tumesema kitaumana mwaka huu, sio? Kitaumana. Na twendeni kikaumane, sio? Kwa mimi nitaka niwaeleze hayo, sio? Na niwaombe mjipange. Sasa tukikubali kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, mna majukumu haya.
Nyie hapa mna majukumu mangapi? La kwanza kuhakikisha mmekwenda mtaa kwa mtaa, kuhakikisha mmeenda kata kwa kata. Cha kwanza muhamasishe chama, sio? Muweze kuwa wengi. Cha pili muhakikishe kwenye kila kata za jimbo la Ilala zina wagombea wa udiwani, sio? Mgombea ubunge Chuma mnaye anatosha, sio? Anatosha na chenji inarudi, sio? Anatosha na chenji na nini? Inarudi. Kwa hiyo hamna shida hapo, sio? Lakini msaidieni, msaidiane kuhakikisha mnazo kamati za mtaa kwa mtaa, sio? Maana yake kampeni yetu tunataka tupige kwa anga na kwa ardhini, sio? Wakati yeye anafanya mikutano ya hadhara, nyie mwe mnakwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, genge kwa genge, mlango kwa mlango. Kitaeleweka, sio? Kitaeleweka. Kitaeleweka. Kitaeleweka, sawa sawa. Kwa hiyo ndo kazi ambayo nataka mkaifanye. Hiyo ni kazi ya kwanza mtakuwa mkaifanye, sio? Asanteni sana.